Wewe mama mtu mzima mtoto.
Huyu atakuwa baba yenu kuanzia leo.
Ashindwa kujielewa kwa utu uzima wako huu, unazidi kuharibu mtoto wangu kumpa laana.
Unanikaripia mimi mamako au mtoto wako?
Sasa matatizo ya Steve kutembea na mama yenu au?
Ni mapenzi tu.
Ngoni, wewe unasema hujafanya na mazingira tuliyokukuta kweli ni ya kusema hujafanya.
Mama, sikia nikwambie, hapo ulipo umefatwa shepu tu.
Mimi ndio your father. Kwa Kiswahili ndio baba yenu.
Naye yule lika letu sawa. Sasa tunaomba achana naye mama. Wewe ni mama mzima, mbibi, una watoto. Yule si mtoto wako kabisa.
Kwa sababu huyu mama anaonekana ni mtu mzima.
Kwani mimi nilifuata utoto wake au nilifuata kitu mashine?
Yaani huyu inabidi afunguliwe kesi ambayo itamhukumu miaka 30 jela bila huruma na viboko siku ya kuingia na viboko siku ya kutoka.
Sasa wewe una tofauti gani na wanaobaka?
Baby, wala usisumbuke nao hapo.
Sawa kabisa.